Kumpatia mfalme, na lilikuwa ni kosa kubwa kwa Wayahudi shamba la mirathi kumpatia mtu mwingine. Halikuwa jambo jema. Biblia imeniambia mfalme akakasirika, akaenda nyumbani kwake akiwa na moyo mzito. Ukiendelea kusoma utaona kilichopelekea baadaye, kilichopelekea Nabothi kulifanyika njama apate kuuliwa, apate kufa ili shamba lile lipatikane. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukafanyika njama ili lile shamba lipatikane liwe la mfalme. Alipofika nyumbani kwake, mkewe akapika chakula. Akiwa amepika chakula, akamkaribisha mumeo ili apate kula. Mmewe akakataa kula, na mke akamuuliza, ni kwa nini hautaki kula chakula nilichopika mimi? Unajua wako wa mama, hata akipika chakula mume asipokula, wala moyo wake hauna lawama, wala moyo wake hauna mateso, wala hana shida yoyote. Anawaambia wanangu, usogeeni hapa tule, huyu kidume kashiba alikokuwa. Lakini mke wa mfalme yeye aliona ni jambo gumu kwamba aweze kupika chakula na mumewe asiweze kula. Lilikuwa ni jambo zito. Naye akamweleza, kwa sababu umelihitaji shamba la Nabothi, naye huyu Nabothi amelikataa, mimi shamba hili nitakupatia wewe. Yule mama akaandika waraka wa uongo. Ule waraka wa uongo ukasambazwa, uliokuwa na maandishi yanayoeleza kwamba Nabothi amemtukana mfalme, hivyo anastahili apelekwe kwenye uwanja apigwe mawe hadharani kwa kosa la kumtukana mfalme. Kumbe kinachotafutwa ni Nabothi afe, shamba lipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachotafutwa ni shamba. Na shamba hili litapatikana vipi? Kwanza Nabothi afe. Akishakufa shamba lipatikane. Wako watu wako magereza hawakuwa na makosa. Wako watu wameshtakiwa, wameozea magereza, hawajafanya chochote, wameonewa. Na wako watu wengine wanakufa, wameuliwa hivi hivi, hawakuwa na makosa yoyote yale, ila wametendewa tu. Na mchawi mahali alipo huwa anaroga mtu maskini. Mtu mwenye nazo, mchawi huko wala haangalii, anaangalia mtu ambaye ni maskini. Nikimtwika hata uchawi huu ataponywa na nani? Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi haangaliagi mtu tajiri. Mchawi mara nyingi anajikita kwa familia masikini apate kuididimiza. Ukipeleka mtoto shule hawezi kusoma, mtoto ataugulia huko, atarudishwa nyumbani. Shamba lako ukilima huwezi ukavuna, maana aliyopo ni mchawi, ndiye ambaye ni jirani yako, ndiye anayekutesa. Hauteswi na mtu wa kutoka mbali, unateswa na mtu wa karibu yako. Lakini jioni ya leo nikutangazie, yuko mtetezi, Mfalme Yesu awezaye kukutetea, awezaye kuteremsha huruma na wewe ukapona hilo linalokutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtetezi. Wewe ukiugua unakwambia hizi hospitali za hapa, hospitali za hapa ndizo unazotibiwa. Ukienda sana ni Kabanga, ni Mlimani. Ulaya unaenda saa ngapi wewe? Ulaya wanakwenda wenye nazo. Mahakamani wenye kushinda kesi ni wenye nazo. Kama hauna hela mahakamani unaenda kufanya nini? Piga ndani mvua tatu. Wote unaowaona ni wale wenye nacho. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa wasomi, ni ulimwengu wa matajiri, ni ulimwengu wa watawala, wa wafanya biashara. Wewe ambaye hauna chochote, ukimbilie wapi? Uende kwa nani? Lakini yuko Yesu. Ukimkimbilia, ukimjia, yeye atakupokea, yeye atakusamehe, yeye atakuponya, yeye atakutetea. Huyu Nabothi akafa kwa ajili ya shamba lake.
Akadhulumika kwa shamba lake, ni shamba la mirathi. Unafikiri tunateswa kwa nini? Tunateswa na vitu vyetu. Shamba lako robo ya heka inakulaza chini. Na ili ujue hiki ninachokwambia, ukijenga nyumba karibu na tajiri yako, ukijenga nyumba karibu na tajiri yako, tajiri anakuja kukwambia hili eneo ni